Tuelewe kwamba Simba mwaka huu ndio umefanya transformation, mwaka huu ndio tumeingia kwenye mfumo wa bodi. Lazima tuelewe kwamba kampuni imekuwa form tayari na update ya uwanja kwamba ile miundo mbinu ya uwanja uko tayari, uwanja wa mazoezi. Jambo ambalo tunangojea tu ni kumaliza jitihada na vyombo vya serikali ili tupewe nyasi zetu, na baada ya kupewa nyasi zetu basi kwenye mwezi mmoja tutakuwa na uwanja wetu wa kufanyia mazoezi. Lakini pia wote tunafahamu kwenye target yetu ya medium term program kwamba tunataka tujenge kambi yetu, tunataka tujenge gymnasium, tunataka tujenge swimming pool, tunataka tujenge mental toughness, tunataka tujenge youth team ambaye ni 20 and under, 21 and under. Lakini pia kwamba tunataka tujenge wachezaji ambao wana uchungu na Simba Sports Club. Na kuna wachezaji ambao ndio wanayo uchungu, lakini kuna wachezaji ambao labda hawana nidhamu. Lakini pia tumekubaliana kwamba wale wachezaji ambao hawana nidhamu basi wajitayarishe kwamba kama mikataba yao yataisha, sisi hatutaendelea nao. Lakini kama wakijitolea na wakitoa jasho yao na damu yao kwa ajili ya Simba Sports Club, basi na sisi tutaendelea nao ili tuweze kupambana.